Audhu billahi minashaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Ndugu zangu, leo tunazungumzia maswala tena ya ugonjwa, na ugonjwa ambao tunaozungumzia leo ni ugonjwa huu ambao umekuwa tishio sasa hivi katika nchi yetu. Sijajua katika nchi zingine, lakini katika nchi yetu ugonjwa huu umekuwa tatizo sana, na si ugonjwa mwingine isipokuwa ni ugonjwa wa kansa. Kansa, wanadamu wengi wanateseka kwa maradhi haya ya kansa. Rais wetu wanahangaika mashariki, magharibi, kaskazini, kusini kwa ajili ya kwenda kuangalia nitapata wapi suluhu ya ugonjwa huu, na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu mama yetu atamjaalia, ataweza kupata hii nusura kama alivyohangaika na mambo mengine ya nchi yake. Lakini ugonjwa huu wa kansa, matatizo haya ya kansa yanasababishwa na mambo ambayo hayatambuliki. Unatokana na nini? Hayatambuliki. Tukisema vyakula, wazee wetu walikula vyakula na haikuwa ugonjwa kama huu ambao unavyokuwa sasa hivi. Tukisema sijui tuzungumzie masuala ya makemiko, sijui, lakini ugonjwa huu umekuwa mkubwa sana hapa nchini kwetu Tanzania. Ukienda katika mahospitali, katika hodi za wagonjwa wa kansa, wallahi utaumia, utaumia na nafsi. Wengine wana kansa za kichwa, wengine wana kansa za koo, wengine wana kansa za mifupa, yani tafarani moja kwa moja. Kwa hiyo mimi leo nazungumzia machache sana. Twendeni mahospitali kwa wingi tukajichunguze, na pia tukitumia dawa za hospitali tukiona mambo yanazidi kuwa mabaya, wanadamu siku hizi wabaya pia vile vile. Unaweza ukaenda ukashughulikiwa huko, ukapigwa mionzi, ukapewa dawa hii na hii ya kansa, lakini mambo yakawa sio mazuri. Kumbe wanadamu naye washatengeneza maradhi yao kama walivyokuwa wanaweza kutengeneza maradhi mengine au kukupa maradhi mengine. Hata haya maradhi ya kansa pia wanadamu wanasababisha. Lakini usiache kwenda hospitali ukategemea kuwa maradhi yote ni maradhi ambayo ya kibinadamu. Hapana, nenda kapime hospitali, nenda katumie dawa hospitali, ila kwa kuwa dawa zetu hazizuriani au hazizuriani na dawa za hospitali, basi pia kama kutakuwa na mtaalamu unamfahamu anajua hilo gonjwa, basi muombe akusaidie. Lakini si kila mtaalamu. Wako wataalamu wengi ambao wamebobea katika miti, wachunguzaji wazuri wa miti na wanafuatilia vizuri masuala ya miti. Mimi natoa tu ushauri huo. Kwa mawasiliano yangu 0693 27 24 93 au 0775 27 24 93 au WhatsApp namba 0658 27 24 93 au 0758 27 24 63. Karibuni kwa ushauri, karibuni pia kwa msaada. Wahadha, salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.